Mada ya Sema na Citizen akija katika swala zima la malezi, unaambiwa kwamba peke yako ati baba na mama peke yake hamuwezi kumlea mtoto kwa asilimia 100. Msidanganywe, hata kama mmeweza kufundishwa wapi, mtoto apate malezi ni jamii, na kuna idara tatu ambazo ni muhimu sana: nyumba anayotokea ambayo tunazungumzia nyinyi mnaoishi naye, wajomba, mashangazi na kadhalika. Pili, kuna wale ambao wanakutana nao kila siku, ni kwenda dukani, kwenda shuleni, ni kwenda hospitali, wale pia ni nguzo muhimu. Alafu ya tatu kule anakuwa anapata nafasi ya masomo yake. Mmoja akizembea tu kazini, mtoto ataharibikiwa. Maanake unaweza changia mazuri hapa, lakini akitoka nje kwa jamii kawa tayari yule aliyofanya hayana faida yote. Lakini je, ni nani yuko tayari mtoto wake ambaye nimemkuta amefanya hivi na hivi na nikamwadhibu, tupelekana kituo cha polisi?
Wajua kitambo ilikuwa jirani pia anaweza kukuadhibu, lakini kwa hivi sasa shika mtoto wa mtu inakuwa balaa. Hebu tusikie Peter Mungai kutoka Embu ana yapi ya kusema kuhusiana na mada hii yetu siku ya leo.
Niko katika kaunti ya Embu na leo hii tunapojadili kuhusiana na swala zima la ulezi na maadili ya watoto, ninaungana na washikadau katika nyanja hii ya malezi na maadili ya watoto, na kwa sasa nashirikiana naye Wawira Njue ambaye ni mwanaharakati wa haki za watoto katika kaunti hii ya Embu, ambaye atatueleza kama jamii tumekosea wapi katika malezi ya watoto.
Asanti sana. Naona mwanzo tumekosea kama wazazi, kwa vile wazazi tumekuwa too busy kwa watoto wetu, hivi kwamba unakuta sisi kama wazazi hatuna ule wakati tumetenga wa kukaa na watoto na kuwa tutawaelekeza na kuwaambia ni mapi mazuri na ni mapi na ni yapi mabaya. Tumewaachilia sana kuwa on their own na tumewaachia kuwa TV, laptops na simu ndio wanatafuta sana sana maarifa.
Na ukiwa mwanaharakati, kuna sheria za kulinda haki za watoto. Je, sheria hizo zimechangia watoto kuwa na maadili mabovu?
Asile sheria anaweza kuwa zimechangia kuwa na mazuri na kuwa na mabaya, hasa ukiangalia kuwa kuna zile sheria tumeweka pale kuwa ni za kuprotect watoto, hasa kwa mambo ya kuadhibu. Mtoto ni mtoto na kuadhibiwa ni lazima, lakini unakuta vile tunasema mtoto amekosa shule, huwezi kumuuliza swali, huwezi kumchapa, na sio kuchapa ile ya kuwa ni ile ya kuweka discipline. Unakuta mwalimu amefungwa mikono pale, kwa hivyo hawezi kumwadhibu mtoto.
Nimeweza pia kuzungumza na Daktari Wangari Mugai ambaye ni mtaalamu wa ushauri katika chuo kikuu cha Chuka na ambaye anasema kwamba jamii ndio ya kulaumiwa kwa kutelekeza majukumu yote ya ulezi kwa walimu.
Siku hizi tumechanganyika kiasi, hatujui ni kacha gani tunachukua au ni mila gani, desturi gani tunachukua. Kwa hivyo watoto wanalewa wakiwa wamechanganyika kiasi. Kuna mtoto mwingine naye analewa na mzazi ambaye anjui asubuhi, anjui jioni. Mzazi akitoka saa 1 au 6 ndiye huyo watakutana na mtoto tena vinashara, hata anjui mtoto ako wapi, anafanya nini, ako na nani. Ni huyo mtoto wa kutoka na kwenda.
Vile vile Daktari Wangari anawalaumu wanasiasa kwa cheche za maneno ambazo huwa wanazitoa katika mikutano ya hadhara.
Mtoto akipitisha stage moja aende ingine, hiyo imepita na hatarudia na inakuwa na shinda. Sasa akifika mtoto mzima au mtoto ambaye ako na miaka kama 13, 15, ile tabia ilikuwa ya 2 to 3 years inarudi tena. Na unaona hata mtu mzima, hata mapolitician wakati mwingine anaongea utoto, kwa sababu ile utoto ya 2 years haikuisha, the child in him haikuisha.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Embu, jina langu ni Peter Mungai.
Haya, kutoka Embu amezungumza, sijui wakazi wa Machakos wana yapi ya kusema.
Katika mada ya leo tuungana naye Emily Kimanzi ambaye ni afisa mkuu wa watoto katika kaunti ya Machakos, na katika mada ya leo ako na haya kusema.
Siku hizi tunaona ongezeko la watoto ambao wamekuwa affected na mambo ya internet in a negative way. Na kile ningependa kusema ni ya kwamba mzazi ako na jukumu la kumlea mtoto wake. Tunajua sheria inasema mtoto ako na right ya kuaccess information, lakini katika parental responsibility lazima mzazi ajue the kind of information ambaye mtoto anapata. Kwa sababu kile nimegundua, watoto wakiwa mdogo, niko na mtoto wa miaka 2.5 na waleo anajua kufungua simu na kuwatch videos zake. Kwa hivyo kama mzazi tunastahili tuwe very keen Kuangalia vile ambavyo watoto ile information wanapata kupitia kwa internet, simu, laptops ambao wanajua kuzitumia wakiwa wadogo sana.
Pia tumepatana na Simon Kitheka ambaye ni mzazi kutoka Machakos.
Pana nunulia mtoto smartphone, fana wekea mtoto internet, anaanza kugugu. Wengine hata wameshindwa na kusoma, wakipatiwa homework wanaenda wana Google wanapata answers. Sasa sisi tunalea watoto namna gani? Sisi ndio tumeharibu watoto wetu.
Naam, asante sana. Naye huyo ni mzazi kwa jina Simon Kitheka kutoka Machakos, ambapo amegusia kusema watoto wengi wanaharibiwa na mitandao na kupewa masimu wakiwa wadogo. Nikiripotia Citizen TV kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Hizo simu kuna watoto ambao unakuwa huja gesi imeisha nyumbani akakutumia ujumbe mfupi, mam, gesi imeisha, na ukatuma pesa watu wakala. Kwa hiyo zile simu zina manufaa, na zina athari,
Lakini wajua utamkataza mtoto simu na nje ataenda atapata simu.
lakini umpe na umpe mipaka kwamba ukikupa simu ni hivi na hivi na hivi, lakini usimpe simu umemwekea mabando na umwambie ya kazi gani. Anaweza kutumia tu kuangalia vitu ambavyo havistahili, lakini sio hao ya maeneo mawili peke yake. Nandi, Kirinyaga, wapi kuna Wakenya wengi wameweza kuzungumza kuhusiana na mada ya leo. Tuweze kupata mseto wa maoni kutoka kaunti tofauti tofauti.
Hatuwapatii nafasi watoto wetu ama hatuna wakati na watoto wetu. Mostly ukipata wazazi wengi wako busy katika kazi zao, mama pia ako busy katika kazi zao, shule zikifungwa hatuna time ama hatuna wakati ya kuwaongelesha watoto wetu.
Ukiona wa maadili mabaya katika jamii mengi inachangiwa labda na ukosefu wa elimu. Watoto inafaa wakae pamoja na wazazi wao ama wakubwa wao, waelekezwe vizuri kuwa hiki na hiki na hiki ni kibaya, hiki na hiki ni kizuri. Kitu cha pili, tukiangalia saa hizi tuna expose watoto kwa the digital things mapema. Unaweza pata katoto kadogo hivi, lakini mtoto ana tablet, anaweza angalia chochote, na mnavyojua internet vile ina vitu chafu. Labda boma hapo kuna free wifi, unapatia watoto starehe mingi kupita kiasi.
Tukiwa wazazi tumechangia, kwa sababu utatupata mtoto akifanya makosa hatuwezi kucorrect au watoto, na mtu mwingine wa nyumbani akipata mtoto amefanya makosa pia hatutaki watoto wetu wachapwe ama wasaidike. Kwa hivyo ni sisi wazazi ndio tumechangia tabia kama hizo.
Wazazi wamrudie Mungu, wajifundishe kutoka kwa Mungu. Ukiangalia katika neno la Mungu, watoto wa Israeli wakizaliwa, alikuwa anafundishwa akiwa mtoto, Jehova ndiye Mungu. Jehova ndiye Mungu. Kwa masikio anafundishwa kutoka kwa masikio yake, anasikia kila siku Jehova ni Mungu, anafundishwa namna ya kuishi, kuogopa Mungu.
Zile shida ziko na watoto, viboko vilipotezwa katika mashule na wazazi hawaongelei watoto wao. Labda ukiongea kwa mtoto, ukiambia mtoto ni lazima umuonyeshe kwa matendo, umchape kiboko ili ajue, aone hiyo hayo mambo anayofanya sio mazuri. Hata Biblia inasema you spare the rod, you spoil the child.
Sheria ndio zingefaa zirekebishwe kidogo, kama ni zile nini, wazazi wapewe ile jukumu ya kurekebisha mtoto. Kama ni shule, wakati wetu tulikuwa kwa shule kulikuwa na discipline master, anarekebisha watoto akikosea tu kidogo hivi anaonana na huyo discipline master, na hakukuwa na mambo mengi kama ilivyo leo.
Malezi gani ambao labda wanapea wale watoto, labda kulingana na zile tabia na mwenendo labda ya mzazi, ni kwamba yule mtoto anapokuwa atakuwa anaangalia yule mwenendo wa mzazi wake. So unakuta kwa muda atakapokuwa anaendelea, labda kama tabia ya mzazi wake haiwiani na maadili mema ya kijamii, basi hata yule mtoto hasa ataweza kupotea.
Kama mzazi, inafaa ujue watoto wako marafiki zake ni kina nani, kwa sababu kwa kiwango kikubwa sana wale marafiki ambao watoto wako wako na wao wanachangia kwa kiwango kikubwa yale maadili walio nayo.
Jamii kwa ujumla, mazingira na mitandao. Unapata kwamba vitu ambavyo watoto wanaangalia kwenye mitandao havistahili, na unapata wazazi wamewaachia tu hivyo. Nyingine ni kwamba wazazi wamewapatia watoto freedom kubwa sana katika umri wao mdogo, ambayo hiyo inawafanya wanapokuwa wanakuwa katika yale mazingira ya utovu wa nidhamu.
Wazazi wengi unapata Hawaelimishi watoto yao maadili ya madini ya kanisa. Unapata wazazi wanaenda nyumbani, wanaenda kanisani na wanaacha watoto nyumbani. So mzazi anaerevuka ama anazidi kulishwa kiroho. Ijapokuwa mtoto anasoma, mzazi anapeana kila kitu, lakini mradi mtoto anakosa mwelekeo wa kanisa ama wa neno la Mungu.
Kitu chenye tumefanya, tumewachia watoto wetu maids. Wazazi wengi wanasoma, wanatafuta masters, PhD at the expense ya kulea watoto wao. Wanawacha watoto kabisa. Unaamka saa 10 usiku alafu unarudi saa 4 usiku. Maid ndiye amekaa na mtoto kila wakati. Sasa mtoto atakuwa kulingana na maelezo na uelekezaji wa maid katika maisha ya mtoto wako.
Ni jinsi tunavyowalea. Unaweza pata mama huenda ni mlevi, yeye huenda anafanya kazi kwa bar, anakuja amelewa, watoto wako hapo, anafanya vituko zake na watoto wanamuona. Sasa hizo pia zinachangia watoto kukosa nidhamu, wanalelewa kwa njia isiyofaa.
Mama ndiyo mlezi wa mtoto, ndiye anafunza mtoto adabu vile anaweza kukaa. Na mzazi usipofunza mtoto adabu, hawezi kujua kitu chochote, hawezi kuwa mtoto mzuri.
Sheria zenye zimekuja zimeleta changamoto, kwa sababu mtu akishika kwa mtoto wa mwingine wanamshitaki, lakini hapo nyuma ilikuwa mtu akipata mtoto wa mwingine katika makosa yoyote atamwatibu, na huyo mzazi pia akifika nyumbani ataatibu mtoto pia. Lakini wakati huu kwa sababu ya changamoto ya sheria watu wameokopa, na kwa kule kuokopa, mtu hata akiona mtoto wa mwingine akiwa katika makosa hataambia mzazi, atanyamazia pale, na huyo mtoto ataendelea na vitu ambavyo havitakikani.
Sisi kama wazazi ni vizuri mtoto awe na elimu juu ya utandawazi, lakini pengine saa zingine tunazingatia yale ambayo wanafaa kufanya shuleni kulingana na masomo yao, kwa sababu wengine unapata wanaingia kwa mtandao ambazo saa zingine huende ikaharibu maisha yao mbeleni huko.
Cha muhimu tunasema ni kuwa vijana tunaona kama maadili zao zinadhoofika kidogo kwa sababu ya simu za rununu, utandawazi na vitu kama hizo.
Mtandao imesaidia sana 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 vijana sasa wanajua venye vitu vinaendelea. The next generation, in the past it was not very easy to know exactly what is going to happen next, but now you can easily look at the trend of things through unaweza angalia trend venye vitu vina trend na ujue the next thing itakuwa hii na next trend itakuwa hii. So imesaidia sana vijana hata kwa hali ya masomo.
Internet inaleta uzuri kwa watoto kwa sababu saa zingine wakimaliza kazi, wakimaliza shule, wanaweza kupata information kwa internet. Hiyo ni nzuri sana kwa sababu kuna watoto wengine ambayo hawana mtu ambaye wanaweza kaa nayo kule town ama kwa town kule kubwa. Sasa wakiwa na internet, wana simu na internet, wanaweza pata kazi, wanaweza kutafuta kazi, wanaweza kupata information.
Naam, bila shaka baada ya maoni labda nitarudi katika jopo tuweze kuchukua kauli tu za kumalizia fupi fupi ili tuweze kuenda kwa maana mjadala ni mzito, watu wengi wameweza kuchangia.
Haraka haraka.
Labda nitaanza na kwa kibwagizo tu.
Tufunge kwa haraka haraka.
Tufanyeje? Tukianza na
Mimi kitu ningeweza sema ni kwamba pale familia, nilivyosema nuclear family ni kitu cha maana sana. Hiyo primary socialization, sisi kama wazazi tupee watoto wetu mfano mwema.
Okay.
Na tupate mwakilishi.
Pole pole utakata.
Mi nitaweza kusema tufundishe watoto wakuwe na high esteem standards. Self esteem ni kila kitu, itamuepusha kwa mitihani.
Okay. Na ya mwisho kabisa zungumzia kwa kila mtu.
Mimi naweza sema kama mzazi tusichoke kusema na watoto wetu kila siku na tusichoke.
Haya.